Tiba, majibu yakatoka kwamba nimefaulu.
Ah, ulifanikiwa kufaulu. Na japokuwa ulikuwa unafanya mtihani huku ukiwa unaumwa na ulikuwa huhudhurii shule.
Mwisho wangu wa kusoma ulikuwa mwezi wa 4. Kwa hiyo toka mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 9 ulipofika kwa mtihani, sikuingia darasani kusoma vipindi vya darasani.
Mm. Ulikuwa uko vizuri sana.
Kwa hiyo ule mwezi wa 9 nikaenda nikafanya mtihani, majibu yalivyotoka nikawa nimefaulu.
Mm. Ukiwa bado uko nyumbani na unaumwa.
Lakini kufaulu sawa, nimefaulu, lakini toka hapo akili yangu ikawa imepotea. Kwanza nikawa nimejua na kitu shule siitaki. Nikiwa shule nilikuwa naipenda, naipenda, naipenda. Lakini nikawa shule siitaki. Ila kwa sababu babangu naye alikuwa anahitaji sana nisome, alafu alikuwa ni mkali. Akaniambia shule unaitaka utasoma, unataka utasoma. Nikaenda shule lakini sielewi, yaani hata mwalimu akiingia ninamchukia.
Mm.
Na nikawa naenda shule ile hali bado. Nilivyoenda kule shule nikawa nakaa na mjomba wangu. Na mama anaita mtoto baba mkubwa, mama mdogo. Na yeye ni mswali suni, ni mtu wa dini dini.
Mm. Mm.
Kuna dawa kanipa siku hiyo. Hiyo dawa uzito wake imekaa kama asali hivi, ile ina harufu mbaya. Kanikorogea, akaniambia ninywe, kilikuwa kikombe kizima. Nilivyokunywa tu nikakaa kama dakika moja, nikaanza kuona kizunguzungu kizunguzungu, nikadondoka, nikaishiwa nguvu, akaninyanyua akaniingiza ndani. Nikaanza kutapika, nilitapika kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni ndio nimeacha kutapika.
Mm. Mm.
Yale matapishi yakachukuliwa, yalivyochukuliwa kukakutwa kuna azima.
Azima? Azima ni nini?
Azima ni kitu ambacho unakuta ni kitu mtu kakidhamiria kwa nia mbaya. Nyingine unakuta mtu anachukua karatasi anaandika jina lako. Akishaandika jina lako anaandika na vitu vibaya, yani kama vya kukutupia wewe sasa.
Mm.
Anakuwa anaviandika kwenye ile karatasi, afu anaviringisha na ule uzi.
Mm.
Kwamba sasa karatasi si unakuta ikipigwa na upepo unapeperuka. Kwa hiyo karatasi inapokuwa inapeperuka na moyo wangu ndio jinsi ninavyoona unavutwa.
Mm.
Nikatapika hii azima ilikuwa rangi nyekundu na nyeusi na misumari midogo midogo hivi ya rangi ya shaba.
Misumari kabisa.
Nikatoa na nywele. Kwenye yale yale matapishi ndio yalikuwa yapo na kipande cha nyama. Mjomba huko ananisomea dua, asubuhi ananisomea dua, akimaliza ananipa ile dawa. Alinipa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Nikatoa kijongoo kidogo dogo hivi, vijongoo vile vidogo dogo.
Kwa kutapika.
Kwa kutapika. Basi ila jinsi ninavyotapika naumia kwa sababu natapika kuanzia labda ile asubuhi ninavyopewa dawa mpaka jioni, kuona natapika hadi mbavu zinakuwa zinaniuma. Mimi nikatoroka zangu kwa mjomba nikarudi nyumbani. Kwa nikaa shule natoka kwetu mimi nakufanyia kwa msaada wako mwenyewe, lakini kama unaniona mimi sio kwamba unaumia sawa. Kaenda kwa sababu hata ile shule yenyewe nilikuwa naenda kwa wiki naweza kaenda mara moja, siku mbili siendi.
Mm.
Form 2 nikafeli. Nilipofeli baba akaniambia nirudie, nikamwambia bana mimi sasa hivi sielewi. Kwa hiyo kwamba ukienda kwa mganga, ukienda kwa ustazi, mara huyu akwambie hivi vitu vinasababishwa na hiki kitu ulichokuwa unakidai wewe kimerudi kwa mtoto. Mwingine anasema kwamba huyu mtu anaumizwa na hiki kitu kwa sababu alikuwa na akili shule, kwa hakijulikani kwamba chanzo kilikuwa ni nini.
Mm. Mm.
Nikaja nikapelekwa kwa mganga fulani hivi. Huyo mganga alikuwa ni mkaka tu.
Mm.
Akaagiza kuku, akaagiza mbuzi, chungu na kitambaa cheusi. Nikaenda. Nilivyoenda yeye akawa anachinja wale kuku, damu zake anazikinga kwenye kibakuli. Akichinja damu zake anakinga kwenye kibakuli. Akatia dawa zake mule, zile damu akawa ananipakaza mwilini, ananipaka, ananipaka, ananipaka. Nikaenda nikapata tu nafuu, sikupona.
Mm.
Siku hiyo tena baba akaja, tukaenda sehemu. Tulivyoenda, huyo sehemu aliambiwa, alielekezwa na mtu.
Mm.
Nilivyokuwa natibiwa nikamwambia tiba yake inanibidi nilale kwenye nyoka mkubwa sana.
Ulale kwenye nyoka.
Juu ya nyoka Yaani tiba ikiwa inafanyika, mimi niwe juu ya nyoka. Hao nyoka ambao ni asili kama ya chatu. Ni mrefu, yani ni mrefu vibaya.
Yeye hao nyoka anao huyo mganga.
Huyo mganga mwenyewe ukienda, anaenda kwenye msitu mkubwa wa makaburi.
Hiyo ni wapi hiyo?
Huko huko nyumbani Tanga huko kuna sehemu ukiwa unaenda kama kwa Msisi, waita kwa Msisi huko kuna sifika ndo kiboko kwenye masuala ya uchawi.
Tanga huko huko. Sehemu gani? Mm. Mm.
Akifika kwamba tulivyoenda kule tukaingia kichakani, yeye kuna nyimbo anakuwa anaziimba huku anapiga manyanga.
Mm.
Anavoimba zile nyimbo, anaimba anaimba, tukashangaa tu nyoka huyo anakuja. Yeye akasema msiogope, chochote nitakachokiona msiogope.
Mm.
Yule nyoka akaja, alivyokuja akaniambia nilale juu ya yule nyoka. Akaniambia usiogope, wewe lala tu.
Alikuwa ametulia tu huyo nyoka.
Kaja katulia.
Ana rangi gani?
Ana mabakabaka meupe na meusi meusi, afu ana vidoti doti kama rangi ya silver silver. Si nikatibiwa pale, tukarudi, akanipa dawa za kuoga.
Nielezee basi pale jinsi ambavyo amekwambia umlalie yule nyoka.
Nikalala, nilivyolala pale kwenye yule nyoka, akawa ananizunguka huku anaimba zile nyimbo zake.
Nyoka ametulia tu.
Nyoka katulia na mimi nimelala juu yake.
Na ni mkubwa kiasi kwamba wewe umelala huwezi kuanguka.
Isianguki. Yaani nyoka ni mkubwa unene wake, yani ananizidi mimi.
Mpana yani. Anakuzidi wewe yani.
Yaani kama tuseme kama plastiki lilivyo ukubwa wake unene wake.
Ah. Mm.
Na ni mrefu, kwa hiyo nimelala
Yaani kama ndoo ile. Ndoo kubwa ndogo.
kubwa.
Ah. Ya lita 20 ile.
Nimelala
Bonge la joka hilo.
nikalala.
Mm.
Sasa akawa anazunguka huku anaimba nyimbo zake, ana vidawadawa vyake anaturushia anaturushia. Kutoka pale akasema huyu ugonjwa anauachia hapa hapa. Tukarudi. Tulivyorudi nikawa naendelea vizuri kweli muda kama wa mwezi. Siku nikaambiwa nenda kachunge, kachukua ng'ombe nikawa naenda kuchunga, nilikuwa na mtoto wa shangazi yangu. Na yeye ni wa kike. Tumeenda shambani kwetu tumechunga, tumechunga muda tunarudi. Pale tunapokuwa tunarudi, njia ambayo tunapitia kuna msitu ni wa makaburi ambapo tukifa ndo tunapozikiwa. Tulivyofika tu pale tukaona nyoka mkubwa sana, ambaye yule nyoka tulivyokutana naye, yani tumemwona tu ni nyoka na mabakabaka meupe na meusi. Tulivyopita tu ule ng'ombe nao walimuona, ng'ombe wakakimbia. Yule nyoka karudi haraka, ni kishindo tu, tumesikia kishindo kama karudi kule ndani makaburini. Miti yote kalazwa chini. Alafu ile tulivyosikia vup kile kishindo, tukaona shuka nyeupe. Na sisi tukakimbia. Tulivyokimbia
Shuka nyeupe ameiona umo umo kwenye huo msitu.
shuka nyeupe ni kama ile kwamba mtu kuna kwamba huyu ni mtu kaishikilia kukashikilia kukashikilia ilivyo.
Mm.
Tukakimbia, kilichojiri nyuma hatukukijua. Tukakaa kama wiki moja, nikaanza tena kuumwa. Miguu inapoa, inapoa, moyo unaniuma, unaenda mbio, unaenda mbio. Nikapelekwa kwa ustazi tena, akanisomea dua, akanisomea dua, akanipa dawa, nikawa naendelea vizuri. Nikajaga dawa kwa mamangu mdogo. Nilivyokuja dawa kwa mama mdogo, tumekaa siku hiyo tulikuwa tunafua, lakini ilikuwa mwezi wa Ramadhani bado kama siku 3 hivi ili tule sikukuu. Nikaambia wenzangu nashangaa kichwa kinaniuma vibaya mno, alafu naona baridi la ghafla. Ila kipindi hicho jua linawaka vibaya mno. Alafu kinishika mwili wangu ni wa moto, lakini nikamwambia naona baridi. Akaniambia unaona baridi, mbona unachemka joto hivi? Na mimi naona baridi tena, nahitaji niende nje nikaote jua. Katoka nje. Nilipokuwa naota jua pale, ukiniangalia unaniona kwamba yule pale yupo sawa, ni binadamu yupo sawa, lakini mimi mwenyewe sipo sawa.
Ulikuwa unajionaje?
Kwamba kuna kitu kinakuwa kinanijia kwamba kuna kitu kimetumwa kwa dhamira, kile kitu kije kwangu au kwa babangu. Mawili sasa, kwamba mimi nipokee kije kwangu au kiende kwa babangu. Na kwangu mimi kikifika kwangu ni kunitesa tu, niumie kama hivyo, na kwa babangu kwamba aondoke kabisa duniani.
Kile kitu kikawa kinanijia, yani nakiona kwamba kama naweweseka hivi. Nikaanza kulia. Ile ile kulia akili si yangu, ila kwamba kujiona kwamba hapa ninalia, najijua, ila kujizuia kwamba nisilie au nisipige makelele siwezi. Nikapoteza fahamu, baadaye nakuja kujikuta nguo nilizokuwa nimevaa zimechanika chanika, kuna watu wamejazana, watu wa makanisani. Ilikuwa siku ya Jumapili, ndio watu walikuwa wanatoka makanisani wakaja wakasema basi tunaomba tumuombee.
Hapo haupo Tanga.
Nipo Dar kwa mama mdogo Kimara. Tumuombee. Sawa, kumbe wale wakawa wananiombea. Kwenye kuniombea ninapokuwa mimi hiyo hali inanijia nakuwa na nguvu kwamba hata waje wanaume 10 wanaweza wasinishike. Kwa ile hali ikiwa inanijia labda nataka nikimbie au mimi kwamba nataka nipigane na wale watu ambao naona wananifuata, kwamba wale wanaokuwa wananizuia nawapiga. Alafu nilikuwa nikiwa kwamba nikisikia masuala ya visomo visomo, ile hali lazima inijie. Baadaye nikaa sawa. Tukashinda siku ya kwanza, ya pili, ya tatu yake ndo sikukuu. Tumeenda asubuhi msikitini, tumesali Idi, tumerudi pale watu wamepika vitafunio, tumekunywa chai. Ila ile mida na kunywa chai naona kizunguzungu, yani naona kama nabadilika, sipo sawa. Nikashindwa kunywa ile chai, nikakaa. Nilivyokaa miguu yangu ikapooza ghafla, mikono ikawa inatoa maji. Wakawa wananiuliza mbona hivyo? Nikamwambia mimi mwenyewe nashangaa, ila najiona sipo sawa. Ila kwa kuwa nao tayari walikuwa washanijua. Wakaita watu wakaja, ile hali ikawa imebadilika, naona kabisa kwamba kuna vitu vimenijia kwamba nia yake vimuue babangu. Sana mimi kama wanavyosema kwamba na kitu kama shetani ambaye ananilinda, kuna sehemu ambaye kwenye uadui anakuwa kama ananitetea. Kwa hiyo mimi nikanapigana navyo kwamba visiende kwa babangu. Ile ndoto ikawa inaanza kunirudia nikilala, kama sitoota nafukuzwa na nyoka, basi nitaota nipo msituni. Hivyo yani. Sasa nilikuwa nimelala siku hiyo. Kwanza kabla hatujalala tumekaa sebuleni. Tulivyokaa sebuleni nje, nasikia mtu kwamba kama anapita anazunguka nyumba, afu akifika kama umekaa labda sebuleni kunakuwa kuna dirisha. Kwa kama ni mtu na anazunguka nyumba, akifika pale kwenye dirisha maeneo yale yanayokamea anapiga sonyo. Anazunguka akifika pale anapiga sonyo. Mimi nikaambia wenzangu, je, huyu mtu anayepiga masonyo na nyie mnamsikia? Akasema mtu anayepiga masonyo. Nikamwambia kuna mtu anazunguka akifika hapa anapiga sonyo, na si mara moja. Amepiga masonyo takriban mara 3 hivi au mara 4. Nyie hamumsikia? Akasema hapana, sisi hatumsikii. Ila mama mdogo naye alikuwa na mwanae, na yeye ana shetani naye kama hayo, ila ya kwake yeye na yeye alimwanza hivyo hivyo, naye akiwa shule nini. Na yeye pia bibi yake alikuwa mganga, ni tuseme ana mashetani mabaya na mazuri. Maana na yeye akawa anajua kama nakupandisha, akawa anasema hata mimi huyu mtu namsikia. Kuna kaka yetu pale akatusomea somea kwamba zile hali ambazo tunazo za kujua kitu kwamba kuna kitu kibaya, akatupumbaza zikapotea, tukawa sawa. Tukalala. Tulivolala yule mtu akanijia, akaambia unajifanya kwamba we unajua sana, we bado mtoto tu na utabaki kwa mtoto, unajifanya unajua sana, nitakuonyesha sasa, utahiari ufe wewe au afe babako.
Anakwambia kabisa.
Ila nipo kwenye ndoto, nipo usingizini, ila yule mtu akanijia.
Unasikia sauti au mtu kabisa amekuja
Na mtu kanijia kwamba mimi naongea naye, mimi nikiwa nipo kwenye ndoto, na yule mtu naye sasa kanisimamia, sasa najibizana naye.
na wala humfahamu.
Hapo ujue ndo tuna kwamba kesho ndo Idi, kesho ndo Idi pili. Hiyo ilikuwa Idi mosi hiyo, Idi pili yake. Tumekaa. Tulivyokaa nikawa naona kwamba naambia kwamba kama kitu nilikuwa nikikaa hata kama ni mchana nimekaa na kwa kama napumbazika, au ukiniona utaniona nipo sawa, ila mimi kuna kitu kuna kwa kinanijia.
Mm.
Na pia nika kwamba mtu akinikera au akinisema kitu ambacho sijakifanya au ni cha kunionea, hiyo hali lazima inijie. Haya nika nimekaa, watu wananiona kwamba yule ni mtu tu yupo sawa, ila mimi pale akili si ya kwangu, ni ya kishetani shetani, kwamba naona kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Mama alikuwa anauza duka, naambiwa kule dukani kuna kitu.
Mm.
Na kama kuna kitu, kuna mtu akawa ananipa dawa, ananiambia hii dawa imumunye uende nayo mpaka dukani kwa mamako mdogo. Na ukifika pale dukani, akanipa na kijifimbo kidogo tu. Chukua hii fimbo, ipige upande wa kulia, malizia kushoto. Alafu piga huku huku chini, alafu huku juu kama unachora kiboksi hivi. Alafu hii dawa iteme katikati ya kiboksi kile ulicho. Kwamba nimepiga hapa, nimepiga huku nikapiga huku.
Kwa alama yani unapiga kwa alama.
Kwamba kaniambia nianze kulia na kuja kushoto, afu nakuja hivi, afu nakuja hivi. Afu ile dawa alonipa ni mumunye niiteme katikati.
Kama alama ya msalaba yani unaanza kulia, kushoto alafu chini juu.
Ila sasa ile sio kwamba nikatizi, kwamba msalaba si unakuwa unachora hivi unaika hivi.
Mm.
Sasa kaniambia kwamba sina kama box sinapiga hivi pembeni, napiga hivi, napiga hivi, napiga hivi, napiga.
Kama box pembe nne.
Afu niteme katikati.
Mm.
Nikapiga eti, alafu nikatema katikati. Ila hapo nipo sawa, ni mchana nimekaa. Ila kile ni kitu ambacho kinanitafsiria yani kama naota.
Mm.
Ila naangalia. Nikaenda kule dukani. Nikafanya kama nilivyoambiwa, nikaambiwa alafu hii fimbo mpe mtu. Ambayo mtu alikuwa ni dada yangu, mtoto wa mamangu mdogo. Kishampa hiyo fimbo, yeye vile vile ulivyofanya, mimi sikuwa natumia kupiga hivi, yeye afanye ta, afu kama anafuta, anapiga hivi kama anafuta, anapiga hivi.
Sehemu tofauti ama sehemu hiyo hiyo ambayo mm.
Hiyo hiyo pale mimi si ndio nimetema kile kitu.
Mm.
Sasa naye afanye vile vile nilivyofanya vile, ila yeye akifanya hivi anafuta, anarudi huko akifanya hivi kama anafuta, anafanya hivi anafuta, anafanya hivi. Akafanya vile. Alivyofanya vile, kile nilichotema kilikuwa kama jongoo, vile vijongoo vidogo vidogo.
Mm.
Kile kijongoo kikageuka nyoka. Lakini maeneo ya pale dukani kuna msikiti mkubwa tu. Mara ghafla adhana ikawa inaaziniwa. Kwa hiyo jinsi ile nyoka inavyoenda na inavyozidi kuwa kubwa, inavyoenda inazidi kuwa kubwa.
Yani inapoenda kwa maana anavyozidi anavyotembea.
Anaondoka. Sasa kile kitu kikageuka si nyoka, lakini alikuwa mdogo.
Mm.
Lakini jinsi ule nyoka anavyokuwa anatembea sasa anaondoka, anazidi kuwa mkubwa.
Mm. Mhm.
Ule nyoka akakaribia karibu na msikiti. Kufika na karibu na msikiti, adhana ikaanza kuaziniwa.
Mhm.
Adhana ilivyokuwa tu inaaziniwa, ile nyoka ikageuka mtu. Na mtu yule nililetewa kabisa kwamba ni ndugu yake babangu. Na yule mtu akawa anaongea kabisa, jamani mnaniunguza, mnaniunguza. Ngoja tu niwaambie ukweli. Mimi nilikuwa sina nia mbaya kwamba huyu mtoto ni muue wala nini. Nia yangu ilikuwa kwamba ni kumfanyia babake 1 2 3.
Kama alivyosema ule mganga kule.
Ila sasa kutokana na babake mwili wake upo vizuri, hivi vitu vimemvaa huyu mtoto. Ila mnaniunguza jamani, naombeni muache kuazini hiyo saa. Mara hatujakaa sawa, ule mdogo wangu eti naye mtoto wa mamangu mdogo naye akapandisha kwake. Akasema tena hiyo hujaja peke yako na wenzio, jitokezeni wote. Wakatoka mama wawili, wameshona magauni meusi ya vitambaa na majuba meusi. Wanacheka vicheko, yani hadi wewe unahisi tetemeko lazima la ardhi linatetemeka, masikio yote unaona yanauma.
Hawa mama ulikuwa unawafahamu kama ambavyo ulikuwa unamfahamu yule ambaye nani?
Hapana, hawa mama sikuwafahamu, lakini hawa mama wale walitoka kwa dhamira wao ni wabaya wa yule mwenzangu.
Mm. Ah.
Yeye na yeye si ndio akapandisha akasema, wewe hukuja peke yako, kuna wenzako nao wengine walikuja kwa dhamira yangu.
Sasa yule mbaya ambaye ni wa kwako ambaye alikuwa anamtarget mzee wako na hao wamama wawili walikuwa hawafahamiani ama wao kazi zao walikuwa wanashirikiana?
Walikuwepo hawafahamiani.
Ah, kwa yule wabaya wake ni wa yule na yule ni wa baba wako wewe, ila kwa sababu ya ile hali pale ilotokea wote wabaya wakawa wamejitokeza.
Yeah. Wakawa wamejitokeza.
Mm.
Ghafla adhana ikawa imekata, watu washamaliza kusali, wakapeperuka. Walivyopeperuka hatukuwaona. Ila ikiwa mimi nimekaa tu, watu wananiona kwamba nimekaa, ila kile ni kitu kinanijia mwenyewe kwenye kichwa changu, na pale tayari akili si ya kwangu. Ila kwa wewe ambaye hunijui utaniona kwamba yule ni fulani tu kakaa yuko sawa.
Tulivyokaa mara tumekaa sasa, mimi huku ile kwamba kama ni ndoto ilikuwa naifikiria ikapotea.
Mm.
Nikalegea, nikapoteza fahamu, nikakaa kwa baadaye ndo nikaja kupata nafuu, akili yangu ikawa sawa. Lakini kumbe muda ule mimi nafikiria kile kitu kama ndoto. Kule dukani sasa vitu vikawa yani anayevinyanyua humuoni. Nazi zinachukuliwa zinatupwa chini, zinatupwa nje katika lile duka.
Katika ile duka
Makabichi yanachukuliwa, unaona mengine yanatupwa chini, mengine yanatupwa nje, humuoni.
anayechukua haonekani. Yaani kitu kinaelea tu chenyewe, kama ni nazi inaenda yenyewe.
Kama yani kama ni nyanya tu wewe unashangaa tu ti ipo chini, ni karoti unaona.
Inavo move, yani inavyofanya zile, inavotoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, unaiona kabisa hiyo inaelea, ama unakuta tu ipo chini.
Yaani wewe unaiona tu kwamba ile kwa sasa ilivyotoka toka uione tu, lakini wewe unashangaa tu kwamba ile inavyotaka tu kutua chini unakuwa unaiona.
Mm.
Mama mdogo sasa
Hata kama ilikaa sehemu ambayo sio sehemu ya kuanguka,
sipo imejengewa tu meza kwenye meza mule afu kumewekwa mbao mbao kwamba hapa ni kitengo cha nazi, cha nyanya, cha karoti, cha hoho.
kwenye meza ya
Vitu sasa vikawa vinabebwa vinadondoshwa tu, lakini anayedondosha hakuna.
haonekani.
Mama mdogo akachukua simu akampigia mwanae, alo alo, huku dukani mbona naona mauzauza sielewi, 1 2 3. Wanaongea pale, nikaambia wasishangae, na hapo hapo muda huo kutakuja tu mama. Akija mtamuona tu ataongea tu.
Yeye ndo akawa anawaambia mwambie, ah, wewe
Mimi sasa ndo naambia wasishangae, na hapo hapo muda si mrefu kutakuja mama. Huyo mama akija hatakuja kwa nia nzuri. Ila mimi mwenyewe kwamba yani kama kuna dua na kwa naisoma au vipi, hicho kitu atakachokuja nacho hatofanikiwa kukiweka, ila utamuona dalili atakazokuja nazo.
ulikuwa unajua jua vipi? Na
Yaani sio kwamba najua jua vipi, yani mimi mwenyewe tu nakuwa najikuta tu.
unajikuta tu umeongea kitu ambacho hata wewe mwenyewe.
Najikuta tu nimeongea tu kwamba sijui nimekitoa wapi, nimekitoa. Hata madrasa yenyewe sikusoma kwamba eti nikafika sehemu yoyote. Lakini hiyo hali ikinijia nitakusomea kila aina ya dua.
Mm.
Yaani kenya nitasoma kila aina ya dua au kila aina ya kisomo. Na madrasa sikufikia yani kokote, nilishia tu sura ndogo ndogo za nyuma kabisa.
Mm.
Lakini hiyo hali ikinijia nitakusomea kila aina ya dua.
Mm.
Kweli ghafla kukaja, ila mama mdogo yupo sehemu nyingine, mtaa mwingine, na sisi tupo sehemu nyingine. Kweli kukaja mama akasema, hey, ama kweli kweli Watanga mpo vizuri, mnajua kupambana. Mpaka leo hii ile duka halijafa.
Mm.
Mimi nikajua nitalikuta limekufa. Hawakumjibu, na baba msimjibu chochote, mnyamaze tu. Hakumjibu yule mama, akaropoka akaropoka akaondoka.
Mm.
Ile hali sasa ikawa nikikaa muda wote moyo unaniuma, kichwa kinaniuma. Saa ingine naweza nikakaa tu nikaenda chooni, labda haja kubwa, sitoi kitu, natoa labda mkaa.
Mkaa kabisa
Mkaa, naenda haja kubwa natoa mkaa.
na unahisi kabisa hapa nina haja, tumbo linauma.
Nahisi kwamba na haja kubwa, ukifika unatoa mkaa au uzi, au unaweza ukatoa haja lakini kwenye ile ile haja unaweza ukaona uzi au ukaona nani misumari.
Mm.
Hivyo hivyo. Mama akasema basi usafirishwe kwanza uende nyumbani. Lakini kabla hapo kuna babangu mkubwa yupo Mbezi, akasema namuomba aje. Siku nikaenda. Nilivyoenda tumekaa tu anapiga piga story tu masuala ya Qur'ani Qur'ani nini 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 nini. Akaanza kusoma visomo. Nilikuwa nyumba yake ilivyokaa, tumekaa sebleni, kuna mlango. Ule mlango wa sebleni unatazamana na mlango wa jikoni. Nilinyanyuliwa kutolewa sebleni, watu wakajikuta tu nimepigizwa kwenye jiko la mkaa. Nimepigizwa kwenye jiko la mkaa kwenye nikanyanyuliwa nikaenda kupigizwa kwenye ufagio, hii mifagio ya wima. Mpaka ufagio ukavunjika. Na anayeninyanyua ni nani nani hapana, ila wewe unaniona tu pale ninapopigizwa.
Yaani unakuona tu pu umepigwa pu pu,
Anayenirusha mpaka nikatokea nikatupiwa nje. Na yaani ikinijia kama ni kindoo cha maji ukiniwekea hapo na kinywa na kimaliza chote.
ndoo nzima
Ndio naimaliza nakuwa sawa. Sio tumbo litajaa au sijui nitajisikiaje au nitajisikiaje. Nakuwa sawa. Kama ni moto nitauchukua, nitachukua mkaa nitaupikicha mpaka unazimika. Moto na uwezo wa kuniwekea moto nitaukanyaga, nitaukanyaga mpaka una
moto kabisa, wenye makaa ya moto kabisa, unauzima kwa viganja.
makaa ya moto kabisa, makaa ya moto unajua wewe.
Na yazima kwa kiganja, yani nipe mkaa mkubwa kabisa na uzima na sitoki lengelenge, sitoki nini, sitoki nini.
Aise.
Sasa ikaenda kulikuwa na sufuria ambayo inaingia maji kama kindo kimoja na kidogo, nikayanywa yale maji. Kukaja mama akaniletea maji ambayo anawasomea makanisani, akanipaka paka, nikawa sawa.
Maji ya upako.
Akasema basi hapa palipofikia arudi kwanza nyumbani kwa wazazi wake.
Mm.
Nikarudishwa Tanga. Nilivyorudishwa Tanga ile hali ikawa inanizidia, nikawa nimekonda vibaya mno hadi rangi ikawa si mweupe wala si mweusi, yani hata sijui niseme jinsi nilivyokonda hadi ngozi ikawa inachanika chanika. Hivyo hivyo nikawa natibiwa tibiwa natibiwa tibiwa.
Mm.
Nikapelekwa, kuna mganga akasema huyu inabidi akatibiwe makaburini. Na kama makaburini ina maana akalale juu ya kaburi ndio tumfanyie tiba yake. Na usiku.
Mm.
Ilipofika usiku kweli nikabebwa, tukatoka mimi, mama, baba, shangazi na mganga, tukaenda. Akanilaza juu ya kaburi, akawa ananitibia.
Tanga hiyo hiyo. Sehemu gani hiyo?
Wanaita kijiji cha kwa Madule, Handeni vijijini huko.
Mm.
Nikaenda wakanitibia nikiwa nipo juu ya kaburi, wamenitibia, kuna dawa ikachemshwa, wamechukua miti mitatu wameweka, wamegongelea, wakaibandika sufuria ikachemka ikachemka, wakanipa ile dawa kwenye bakuli nikanywa na vitu vya ndani vile. Tukarudi nyumbani ule usiku.
Hapo kaburini palikuwa, yaani mlifanyaje fanyaje hapo kaburini ambapo ulilazwa?
Tulienda tu kaburini pale, tulivyofika akaniambia nilale juu ya kaburi. Kaburi si linakuwa linajulikana kwamba hili ni kaburi. Kwa hiyo nilipofika tu akaniambia nilale, nikalala chali.
Mm.
Kwa hiyo tiba zake ananifanyia, ananizungushia vile vibuyu vyake juu ya kaburi.
Wakati huo umelala chali.
Kutoka pale akanipa ile dawa nikainywa. Usiku tukarudi, tulivyorudi pale nyumbani kwenye nyumba yetu, akafanya dawa akampa baba dawa na mama, akasema hii dawa muimwage kwenye uwanja, kwenye nyumba usiku wa manane watu wakiwa wamelala, mtaona matukio tofauti tofauti.
Mm. Mm.
Mara ghafla kweli dawa tumefanya kama leo, kesho yake nimelala, nikawa najua na ndoto kwamba mlangoni kuna nyoka mkubwa sana, lakini ule nyoka ni yake anataka aje aning'ate mimi.
Mm.
Huku mimi nikiwa naota kuna nyoka, mama naye kumbe anaota kwamba kuna mtu ni mama amekuja, ila kwa dhamira mbaya, na dhamira ile kanidhamiria mimi. Sasa mama ghafla naota ile ndoto, yeye akashtuka.
Mm.
Mimi bado nikawa nipo usingizini, nikaanza kupiga makelele, mama nyoka huyo, nyoka huyo ananing'ata. Huku nipo kwenye ndoto nimelala, lakini napiga makelele, kumbe yale makelele yanasikika.
Mm.
Mama akakurupuka, kukurupuka mama ila anafungua mlango kweli akakutana na mama nje.
Mm.
Yule mama tu akapiga sonyo akakimbia akaondoka. Nikawa hivyo hivyo nauma, na nikikaa moyo unaniuma, labda naweza nikakohoa, nikinywa maji, maji hayapiti. Unasikia chura analia tumboni, anapanda anapanda anapanda, akinikaa hapa unaona kabisa ni kitu kimenikaa.
Mm.
Chakula sili.
Mm.
Hivyo hivyo wakanifanyia dawa, wakaniambia nirudi tena dawa, kuna ustazi aje anisomee.
Mm.
Huyo ustazi nikaja akawa ananipa dawa zake nakunywa, ananipa dawa nakunywa, lakini jinsi ninavyotumia dawa unakuta mara unasikia masonyo, mtu anakuja anakusonya anakusonya.
Mm.
Mara anaweza kanipa dawa natumia kwa muda labda siku 3, saa nyingine 5, saa nyingine 7, hivyo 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 hivyo. Ikaenda zile dawa nikawa natumia, nikaacha. Ni hakuniambia kwamba dozi hapo umemaliza au la vipi, nikaiacha.
Mm.
Nikawa nimepata unafuu kidogo, lakini kupata unafuu kidogo nikarudi tena Tanga.
Mm.
Nilivyorudi Tanga siku hiyo nikaenda shambani kwetu, nikakutana na mbaba.
Mm.
Akaniambia unataka dawa? Dawa gani? Unataka dawa ili maana mmefilisika da.
Poleni na wamewaweza mwaka huu, mnarudi rudi kijijini kiholela holela tu. Nikupe dawa ili kwenye mazao yenu mkivuna mazao yawe mengi.
Mm.
Nikamwambia mimi sina hela ya kununua. Unashinda 500, dawa yangu uchawi wangu 500 tu. Nikamwambia mimi sina hela, labda msubirie baba yangu.
Mm.
Akasema basi akija nitarudi. Nikamwambia basi sawa.
Mm.
Nikarudiwa tena sikuwa na ugonjwa ule, ugonjwa ulivyonirudia kukaja mganga, yule mganga akasema kwamba ilikuwa bado siku 3 tu mtoto wenu afe. Kwa hiyo hapa alikuwa tayari yani washamchimbia kaburi huko ambao walikuwa wanataka wamchukue kila kitu. Inabidi tuchimbe kaburi, mtoto wenu tumuingize ndani ya kaburi, tunamtilia Fatiha kama amekufa, ila tu tunachopindua marehemu akifa sanavishwa sanda nyeupe, yeye tutamvalisha sanda ya kitambaa cha rangi nyekundu.
Mm.
Kweli wakachimba kaburi wakanivisha
Hiyo hiyo Tanga.
sanda ya kitambaa cha rangi nyekundu,
Mm.
wakaniingiza ndani ya kaburi, wakafanya kama anavyofanya marehemu anavyofanyiwa.
Yaani kabisa vile kaburi limechimbwa ukafukiwa labda.
Kaburi limechimbwa nikaekwa. Wale sasa waliniwekea miti wakaijaza pale, wakaiweka, wakanifanyia dawa zao, wakanifanyia dawa zao.
Mm. Yaani kaburi limefukiwa kabisa, michanga yote kote.
Si yote waliweka tu kama kawaida, maana alisema alikuwa bado siku 3, kwamba ningechelewa hizo ningekufa.
Mm.
Ila
Kwa ni kufukiwa ni kwamba hadi usoni huku kila kitu, ama kuna sehemu aliacha ukawa unapumua?
kuna sehemu waliacha nikaa napumua, ila sanda waliishona kama anavyofanyiwa maiti. Kwa hiyo nilivyoingia kwenye kaburi wakajaza mchanga mpaka mabegani.
Ah.
Huku juu nikawa kichwa tu ndo kimebaki, ila wakanifukia na mchanga. Mabegani humo ndo akaishia, huku kichwa ndo kikawa. Ila kuona sasa huku si ndo nimevalishwa kitambaa la hewa na vuta.
Ah. Kama vile ambavyo maiti inafungwa huku kichwani na miguuni.
Alisema yani kwamba kaburi wao walikuwa tayari washanichimbia nini, wakanifanyia dawa, nikaa kidogo afadhali, naendelea vizuri, lakini ikawa bado kuna muda unaweza ukaenda shambani, unasikia kabisa mtu anakuita fulani fulani fulani, unageuka nyuma hamna mtu, unatembea unaenda unaenda, we fulani we fulani, sina kuita we, unageuka hamna mtu.
Mm. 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 Mm.
Fulani nakuita unanyamazia, tutaonana, unajifanya wewe ndo wewe, utanijua.
Mm.
Siku aliniambia hivyo utanijua, usiku nimelala, mtu kanijia ananikaba ananikaba, nikawa sasa kumbe ile ananikaba mimi napiga kelele, nipo kwenye ndoto, lakini watu wakawa wananisikia. Nikawa nimekurupuka, nimebeba kisu kwamba kile kisu nimchome yule mtu anayenikaba.
Mm.
Kwa bahati nzuri nikashtuka. Na mpaka hapo nikatoka nikaja tena Dar, ya maana nakuwa naenda Tanga kule natibiwa, nikiambiwa huku nako kuna tiba nakuja.
Mm.
Nikaja Dar nikafikia kwa mamangu mdogo. Kuna siku nimekaa, nimeenda sehemu nimekaa, nikahisi tu tofauti, naona kizunguzungu ghafla kichwa kinaniuma nini. Nikapelekwa kwa mtaalamu.
Mm.
Nilipopelekwa kwa mtaalamu nilikuwa kuna kichomi kinanijia kikali kwenye ubavu upande wa kushoto.
Mm.
Nikamwambia mama, mimi bana kuna shida inanisumbua, yani kuna kichomi kikinijia hata kusimama siwezi.
Mm.
Akanipeleka kwa mtaalamu, mtaalamu akasema yeye huyu kuna vitu ambavyo amekula. Akanifanyia dawa, kuna bomba na kwa nalichukua na kubinya nalo na kukandamiza nalo sehemu ambapo nahisi maumivu.
Mm.
Alinitoa meno, hayo meno anasema sijui ni ya mnyama gani, akanitoa.
Mm.
Kila sehemu ambapo kwamba nakuwa najihisi tofauti. Nilitolewa meno, nilitolewa nywele. Walisema hizo nywele zilikuwa ni za mtu alokufa, ila alikuwa ni mtoto mchanga. Nikatolewa kipande cha nyama, nikatolewa misumari, miba.
Mm.
Kuna kimnyama fulani Tanga huko anakiita yule, kuna yule mnyama anamuhitaji yule ambaye anakuwa ngozi yake kama ina vimiba miba hivi.
Ngozi yake ina miba miba. Yeye mwenyewe mwili wake una miba ama?
Mwili wote una miba. Wakanitoa ile miba yake.
Nungunungu au?
Nungunungu. Wakanitoa ile miba yake, akaambia kwamba hii miba jinsi inavyochoma ndio maana hata kile kichomo unavyokuwa unakiona wewe. Akanitoa na ilikuwa ni nini ile sijui ni mkaa. Akanitoa vikorokoro vingi tu. Basi alivyonitoa nikawa kidogo naendelea vizuri, nikakaa. Lakini kwamba kuendelea kwangu vizuri sio kwamba nimepona, ila bado. Sema tu na kwamba nakaa, nikakaa mwezi, miezi miwili, hiyo hali isinijie, lakini siku kwa siku nakuja kuona dalili zote zinakurudia. Na mpaka majuzi kati tu hapa nilijiwa tu na ndoto kwamba tunaenda, ila muda wote tutakapokuhitaji tutarudi na hatutokuacha, tutakupambania mpaka dakika ya mwisho, tunahakikisha tunakupata wewe au babako.
Kwa hiyo hiyo hali ni mpaka sasa hivi.
Ni mpaka sasa hivi. Mwisho tu hata juzi hapa nilikuwa nahisi kabisa tumboni kwamba kama kuna jipu au kama kidonda kwamba kina usaha kinavyokuwa kinauma. Nikaenda hospitali wakanichoma sindano nikarudi, lakini jinsi siku zinavyozidi kwenda na maumivu ndo yanazidi. Nikaenda tena kwa ustazi akanipa dawa, akaniambia nenda ukanywe utatapika. Ila kutapika sio utatapika hiki kitu kitatoka, hiki kitu hakitotoka. Ila tu kitaenda kutulizwa, ina maana utafute hela ulete nikupe dawa kwa ajili ya kutapika.